Turkana County Members of Parliament have vowed to block oil drilling and the building of the pipeline to Uganda through the county until the national government honors its promise to improve infrastructure and security in the county. The pipeline was subject of talks between President Uhuru Kenyatta and his Ugandan counterpart Yoweri Museveni on Monday. Led by James Lomenen, Nicholas Ngikor and Christopher Nkul, the members of parliament have vowed to set roadblocks to ensure that no oil is transported through the county.
Na mara kwa mara tumejaribu kumpata ndio tuweze kusuluhisha shida ya Turkana, hasa kwa mambo ya mafuta, kwa mambo ya barabara, mambo ya maji na miradi mingine ya maendeleo. Lakini rais hajakuwa na muda na viongozi wa Turkana. Sisi na mambo ya mafuta tunasema mafuta inaweza pelekwa mahali popote on conditional grounds. On conditional grounds. Conditional grounds hizi ni zipi? Ya kwanza, yale miradi ya maendeleo serikali ya Jubilee ilikuwa imeahidi jamii ya Turkana, kwanza lazima zitimizwe.
Hiyo tu ndio kitu imefanya serikali na dunia itukumbuke, kwa sababu haikuwa inatukumbuka hapo awali, na kwa sababu sasa ndio imepatikana, sisi tungependa pia tuhakikishe nusu ya shida yetu imetatuliwa, kwa sababu hakuna wakati mwingine itatatuliwa. Kama barabara imechelewa hii muda yote kutengenezwa, wacha itengenezwa sasa. Kama maji haijakuwa kwa hii muda yote kwa ile maserikali zimekuwa, kwa sababu sasa maji italetwa kwa sababu ya mafuta, wacha maji iwekwe kwanza. Kama mashule ilikuwa haijajengwa, wacha mashule ijengwe sasa. Kama compensation ya mchanga yetu ilikuwa haijafanywa kwa hiyo muda yote, wacha ifanywe. Kama heshima haijakuwa kwa Waturkana kwa hiyo muda yote, wacha heshima iwe leo. Ndio tunasema once hizo vitu iko in order, basi tutakubalia mafuta ifanye nini? Ipitishwe. Ieleweka namna hiyo.
Kwa mijadala hizo zote hatujaona kabisa ukweli na ile roho ya kutaka kufanya kazi kwa usawa na haki kwa uwekezaji hao. Kuna namna vile unaweza ona kwamba uongo inatumika kwa kufanya kazi hii, na ndio tunaona hata saa hii mambo hii ya mafuta imekaa kama wawekezaji wa mafuta wanakaa kama makachero kwa viongozi ya Waturkana, kwa serikali yetu ambaye sisi wenyewe ndio tumechagua na tuna support.